Laurent Lemari Mchome ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu. Leo hii tumekuwa tukiendelea na utaratibu wetu wa kufanya operation kwa kupitia njia ya pua, operation ya ubongo. Operation hizi hapo mwanzoni zilikuwa wagonjwa wengi walikuwa wanasafiri kwenda kufanyiwa nje ya nchi, lakini siku ambazo zimeendelea tumejitahidi, tumekuza utaalamu, lakini pia na vifaa tumehakikisha kwamba vinakuwepo. Kwa hiyo tumeanza kuzifanya operation hizi katika hali ya kawaida, naweza nikasema regularly, kwamba wagonjwa watakapokuwa wanakuja tutakuwa tunawafanyia kama wanapokuwepo. Kwa hiyo upasuaji huu ambao tumefanya leo umetumia takriban masaa 3, lakini tunapokwenda muda utazidi kuwa mfupi zaidi, na upasuaji umeenda vizuri kabisa mpaka mwisho, na tumefanikiwa kutoa uvimbe wote kwenye ile sehemu ambayo tulitakiwa tuutoe. Kwa hiyo mgonjwa yuko salama na ataamka, atakuwa kama kawaida tu na atakuwa anapumua kawaida, sio kwa kutumia mirija baada ya operation hii. Na ndani ya siku chache ataruhusiwa kwenda nyumbani, atakuwa anakuja kliniki kama wagonjwa wengine. Yeah. Kwa matarajio yetu kwa siku za mbeleni, siku za karibuni hapa na siku za mbeleni, ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba utaalamu huu ambao tunaufanya sasa hivi, sababu sasa hivi umeona tunafanya kwa timu ya Muhimbili na timu ya MOI, lakini pia unaona madaktari wanafanya, tulikuwa madaktari bingwa kama wanne hivi ambao tulikuwa katika ile operation, lakini tunahitaji kwamba siku zinapozidi kwenda tuendelee kufundisha na wenzetu waweze kuweza kufanya hizi operation, karibia kila mmoja wetu anafanya hizi operation, ili sasa kufanya hili jambo liwe jambo la kawaida kwa kila mtu na kuweza kutoa huduma hii kwa kila daktari ambaye anatoa huduma katika hospitali hii na hospitali nyingine kadri siku zinapokwenda. Kwa hiyo siku za mbeleni ni kufundisha watu zaidi, na sio madaktari peke yao, ni timu nzima watu ambao wanahusika katika upasuaji wa namna hii. Operation hii ninaweza nikasema kwamba sio mara ya kwanza, tulishawahi kuzifanya hapo mwanzoni. Tulikuwa tukizifanya na wageni, walikuwa wanakuja wageni ila kutoka Marekani, kutoka India, tunafanya nao. Lakini kwa sasa hivi tunafanya sisi wenyewe Tanzania, wataalamu kutoka nchini. Kwa kama walivyoona leo, tumekuwa na madaktari wa Muhimbili ambao ni madaktari wa akili na pua na mdomo, na sisi madaktari wa ubongo pamoja na uti wa mgongo na mishipa fahamu tumeshirikiana kufanya operation hii. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa ni kitu ambacho tutakuwa ni endelevu, tutakuwa tunakifanya sisi wenyewe Watanzania wazalendo, kwa sababu labda tumesema hii nchi ni ya kwetu. Kwa hiyo lazima tujifunze kufanya kazi wenyewe.